Katiba ya kichawi, katiba ya kichawi yo. Kisa katiba ya kichawi, katiba ya kichawi yo.
Sikia Misifa. Hapa nimekuita kwa jambo moja tu mwanangu.
Inawabana kisa katiba ya kichawi, katiba ya kichawi.
Mimi nakujua sana. Kwa sababu sasa hivi ulivyokuja hapa mtaani umekuja na kasi. Kwa hiyo mwanangu unacheza kama Pele. Sasa sikiliza nikupange. Mimi nimeonyesha shemeji yako. Akujue, umjue. Usije ukaharibu. Heshima ibaki pale pale.
Kwa hiyo umemuitaje sasa hivi au baadaye?
Sasa hivi, baadaye vipi mwanangu? Kwa mwanangu tusije tukashika mashati kama unavyojua. Wow. Karibu.
Mambo.
Poa.
Tamaa eh? Wewe bwana mkumbatie shemeji yako huyu. Sikiliza sasa nikupange. Huyu anaitwa Loveness. Ndio mpenzi wangu. Anipenda na mimi nampenda. Kwa hiyo itifaki izingatiwe kwa huyo. Sawa? Dakika moja.
Wewe mbona hukuniambia kama una mtu?
Hata hivyo mapenzi yetu hayakuwa serious sana. Hivyo nilitaka kupita tu kwako. Nilivutiwa na muonekano wako wa mjini.
Lakini mimi nishakupenda tayari. Nahitaji niwe wako.
Naomba unielewe. Mimi tayari shemeji yako. Tena sogea huko.
Huyo ni rafiki yangu tu na sio ndugu yangu wa damu. Kwa hiyo sio mbaya kama nikishare naye.
Naomba unielewe. Tena sogea huko. Sogea huko nitapiga kelele.
Hivi ni wapi kweli?
Ulisema kwamba wewe shemu wangu.
Safi kabisa. Una kumbukumbu. Ni kweli. Kama nilivyokuambia, ndio pumzi yangu, ndio roho yangu, ndio usingizi wangu, ndio ubavu wangu. Kwa hiyo mwanangu, cheza pote, usicheze na wewe. Sawa?
Mai. Nimeacha chakula jikoni. Naomba niwahi.
Oh. Basi acha nikusindikize. Kwa Misifa. Dakika mbili nyingi. Nikukute sasa.
Usizani kama utanikuta.
Kwa nini sasa?
Kuna sehemu naenda.
Basi poa. Usisahau namba yangu ile ile. Utanicheck sawa? Poa.
D. Samahani. Siwezi kupatia ulichoniomba.
Kwa nini sasa wakati mimi ni mpenzi wako?
Mimi bado mdogo. Naogopa ukinitia mimba nitawatia aibu wazazi wangu.
Ni kweli unachokizungumza. Ila kumbuka ndoa yetu ni mwaka kesho. Je, hii miezi inakuwaje? Utanisaidiaje wakati wewe ndio mpenzi wangu?
Nitajaribu kusaidia. Lakini chunga usinitie mimba.
Sawa, usijali. Mimi nitakuwa kama Diara. Nitakulinda na nitajitahidi sana kufanya hivyo. Sawa?
B, mwambie huyo malaya wako aondoke. Hivi nyinyi wanaume mna nini? Ulitaka nikufanyie nini labda ili ujue kuwa nakupenda? Naiba mahindi ya bibi yangu, nauza. Pesa nakuletea wewe. Ila bado uriziki. Ulitaka nikufanyie nini labda ili ujue kuwa nakupenda?
Wewe mbona king'ang'anizi sana?
Takriban kama siku tatu hivi nishakwambia sikutaki, sikupendi. Mbona unazidi kunifuatilia? Au unataka kuniharibia nini? Sasa sikiza nikwambie. Na mpenzi wangu, nampenda na yeye ananipenda. Katika maisha yangu siwezi kumsaliti. Hebu focus na wanaume wengine. Ni mimi tu. Mbona unataka kulazimisha maji yapande mlima? Sasa sikiza nikwambie. Focus na maisha yako. Usije ukanifuatilia tena. Utanilaumu. Komo wewe. Wewe mshamba nini?
Nakuacha kwa sababu nakupenda. Ila huyu kinyagalika wako nitakula naye sahani moja.
We, shika adabu yako. Unaona nimepoa, unanichukulia poa, si ndio? Kwa taarifa yako. Upendo unalazimisha kupendwa.
Wanachama wenzangu, nimewaita ni kikao cha dharura, lakini sio rasmi, na ndo maana hatuna nguo za kazi. Ni taarifa tu nawapatia. Cassandra, sadaka yako imekataliwa na mizimu kwa sababu umetoa kikao ambacho sio kamili. Ndani ya wiki moja jitahidi toa mtu wa karibu yako. Tunaelewana? Kingine, mnataka kusababisha chama chetu kiwe hadharani, kila mtu ajue sisi ni wachawi, kwa sababu sifa ya mchawi hatakiwi kuwa na hisia za mapenzi. Lakini kati yenu humu na wengine ambao wajaja, mmeshaanza kupenda, ujao unawasumbua. Oliver, huwa waambii?
Hapana mkuu, nilishawaambia wanawake wote mnaofanya kazi hii hampaswi kuwa na hisia kabisa. Ndio maana sisi tulioolewa huwa tunawaacha waume zetu usiku na kwenda kufanya kazi. Kwa nini mmefanya hivyo?
Na sasa hivi kuna maboresho ya katiba ya uchawi. Mchawi haruhusiwi kumuoa mtu wa kawaida au kuolewa na mtu wa kawaida. Inabidi aolewe na mwanachama mwenzake ili kudumisha uchawi na kuendeleza kwenye jamii inayokuja, kizazi kinachokuja. Limetokea tatizo katikati, mtu ambaye si mshirika anapochaguliwa mlisi kwenye ile familia, baba au mama ambaye si mshirika huwa anakataa. Baada ya kuona hilo, wazee wetu wao kwenye ratiba ya kubadilisha katiba, waingize hilo wazo, hutaruhusiwa kuoa au kuolewa na mtu ambaye si mwanachama mwenzako. Hivyo basi inabidi mjitunze, muolewe na wachawi wenzenu. Wapo wengi, si Tanzania tu, hata Kongo tunashirikiana nao, Nigeria tunashirikiana nao. Kwa hiyo tulieni, kuna kikao cha kitaifa cha wachawi tutahudhuria na wachumba mtapata huko. Tunaelewana?
Ndio.
Angel, huyo kijana niliona kila kitu, wewe ndo namtamani. Kwa nini unafanya hivyo? Naongea na wewe.
Lakini mkuu, mi yule kijana nampenda. Alafu yule kijana uliyenichagulia mkuu, mi hata siendani naye.
Kwa nini unacheka? Wewe ni bure kabisa wewe. Yaani hujawahi kupatia hata siku moja. Tumetoka kuongelea nini?
Hautaki kuwa na hisia za mapenzi. Kama aliyekuchagulia hujampenda, basi wiki kesho naenda Zanzibar. Tutaenda na wewe. Ukachagua kuna watoto wa Kishomali wa kichawi. Tunaelewana?
Ndio mkuu.
Yule achana naye.
Eh?
Yule achana naye, msahau ndani ya moyo wako. Na wewe, huyo kijana wa nini? Unampeleka wapi?
Hapana mkuu, uliniambia nitoe kafara watu wawili, lakini nimeshatoa kafara mtu mmoja, na huyo kijana ndio yupo kwenye harakati za kumtoa kafara.
Safi sana. Wewe unastahili pongezi. Inabidi leo jioni uje naye kwenye kikao, maana hatuna nyama, au nakosea?
Sawa.
Sasa mimi nimemaliza, niko nawapa taarifa. Kila mtu akaendelee na mambo yake. Na hapa sina wifi yenu ningewapikia, ila na mpango wa kutoa Nigeria. Chai kutoka Nigeria.
Nigeria? Juksi sasa mkuu.
Wewe hapa Tanzania sijaona.
Mtani kwetu, mabinti wanaogopesha. Mtani kwetu, mabinti wanaogopesha. Wanapenda uchawi kwa mapenzi ya uongo, wakikupata
Vipi? Mbona kama upo sawa?
Nipo sawa. Ila najisikia kidogo hali imebadilika ghafla. Hebu naomba tuondoke.
Wakikoa wakunywe damu we, wakule nyama, ndiyo furaha yao ukijichanganyao, jua halitazama. Kisa katiba ya kichawi, katiba ya kichawi yo. Kisa katiba ya kichawi, katiba ya kichawi hiyo inawabana. Kisa katiba ya kichawi, katiba ya kichawi hiyo inawabana. Mtani kwetu, mabinti wanaogopesha. Mtani kwetu, mabinti wanaogopesha. Wanapenda uchawi kwa mapenzi ya uongo, wakikupata umeisha wewe, wakikupata umeisha wewe, utatolewa kikoa, wakunywe damu we, wakule nyama, ndiyo furaha.
Nimesikia kuna kitu kimedondoka kama embe hivi.
Lakini hapo umeona kuna embe hapa?
Mbona una mchanga?
Na kwa ina vumbi. Ila kuna punda hapa zimepita. Sikuwa na pumba. Zimenitimulia vumbi, ndio maana unaniona niko na vumbi.
Sio wewe?
Sio mimi. Ulivyosikia na mimi nimesikia hivyo hivyo. Sikujua ni kitu gani ambacho kimedondoka.
Basi sawa.
Una akili sawa sawa wewe kweli? Nakuuliza, una akili wewe? Uchawi umekuwa adimu. Cha ajabu wewe unakuja kuchezea hapa barabarani kudondosha watu, si ndio? Tambua kuwa mafuta yenyewe yamekuwa adimu. Tunatumia damu za watoto wachanga kama mafuta ya usafiri wetu. Watoto wenyewe sasa hivi wanalindwa kweli na malaika. Unafanya nini wewe? Hivi umefikiria kuwa unaweza kwenda kwa mganga na akakuona? Huoni kuwa utatuletea shida sisi? Ukiendelea na huo upumbavu wako, nitamwambia mkuu akupe adhabu.
Mtani kwetu, Mabinti wanaogopesha mtani kwetu, mtani kwetu, mabinti wanaogopesha.
Yaani mwaka huu lazima nitoe kafara watu 60 ili niongeze nguvu nimzidi Oliver, na nikimzidi atanitambua kwamba mimi ni nani.
Wakikupata umeisha wewe, utatolewa kikoa, wakunywe damu we, wakule nyama, ndiyo furaha yao ukijichanganyao, jua halitazama. Kisa katiba ya kichawi, katiba ya kichawi yo. Kisa katiba ya kichawi, katiba ya kichawi hiyo inawabana. Kisa katiba ya kichawi, katiba ya kichawi hiyo inawabana.